Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So one among the trending things huko mitandaoni ni kuhusu Zuchu na Diamond Platnumz. Pale ambapo amani na mwanga inaanza kuonekana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ndipo ambapo shida nyingine sasa zinaanza kujitokeza taratibu taratibu. Sasa Diamond Platnumz alikuwepo Ngorongoro huko Arusha, ambapo alienda kwa ajili ya kupumzika, lakini pia kufanya utalii na kazi ambayo zilimpeleka huko pamoja na timu yake. Lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa sasa limewastua wambea wa Instagram ni kitendo cha Diamond Platnumz kutokuonekana na Zuchu tena, hasa katika kipindi hiki ambapo Diamond Platnumz alitoka huko Nigeria kwenye harusi ya Juma Jux na Priscilla, ambapo Diamond Platnumz alienda huko peke yake, lakini hata alivyorudi Diamond Platnumz ameonekana akiwa nyumbani tena yuko peke yake, labda na friends wake, familia yake, huku akiendelea kufanya promotions za wimbo zake, lakini pia amefanya ya promotion ya huo wimbo unaitwa Kuna, na pia wimbo nyingine ambao unaitwa Bombshell, na pia akaachia wimbo ambao ni wa kuabudu. Sasa katika hivi vitu vyote ukiangalia pia Zuchu amekuwa tu busy na mambo yake, huku akifocus na show zake pamoja na kazi ambazo anazifanya ili kuweza kukuza muziki wake. Na saizi Zuchu anaonekana hana habari ya mapenzi wala mahusiano yake kati yake na Diamond Platnumz. Na haya yote ni kutokana na Diamond Platnumz mwenyewe, vitu vingi ambavyo ameweza kumfanyia, hasa pale ambapo tumekiona kwa mrembo Diana huko Nigeria, lakini pia kwa story nyingi tulizosikia kama alivyosema anatafuta mke Nigeria na mengine mengi. Sasa kwa upande wa huku Bongo, baada ya Diamond Platnumz kwenda Ngorongoro, Rita ameweza kuibuka tena kwa mara nyingine, na tunafahamu kuwa Rita na Diamond Platnumz walikuwa kwenye mahusiano, lakini pia walitupiana maneno mwanzoni mwa mwaka huu kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pia Rita na Zuchu waliweza pia kutupiana maneno ya hapa na pale, na Rita kujisifu kuwa yeye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, hata kitokee nini hawataweza kuachana. Hata ukiangalia kwenye Insta page ya Rita kaandika RNA, ikiwa kifupi watu wanasema ni Rita Nasibu Abdul. Lakini pia Rita anazidi kujisnap wimbo za Diamond Platnumz, anajisnap, anafanya challenges mbalimbali wimbo za Diamond, na anaonyesha kwamba yeye ni mtu muhimu sana kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Kubwa zaidi ambalo limekuja kuwashtua watu wengi ni kitendo cha Rita ambapo aliweza kusafiri kuelekea Kilimanjaro, na tunafahamu Kilimanjaro na Arusha ni jirani kabisa. So aliweza kupanda ndege na baada ya hivyo pia naye ameonekana katika mazingira ambayo yanafanana na pale ambapo Diamond alikuwepo, yani alikuwa amefikia katika hoteli nzuri ya huko Ngorongoro. Sasa kwa mazingira haya yote inaonekana kabisa kuwa Rita na Diamond Platnumz bado mapenzi yao yanaendelea. Ukiachilia mbali wiki kama moja kuisha hivi, Mwijaku aliweza kuleta madai ya kuwa Diamond Platnumz na Rita wamerudiana, na alijisnap kabisa akisema kwamba Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz bado yupo na mrembo Rita, kwamba kaamua kurudisha mpira kwa Rita, kwamba walionekana kwamba yuko pamoja. Sasa kwa haya yote ambayo yanaonekana, inaonyesha kabisa kwamba Zuchu pengine labda alishamkatia tamaa Diamond Platnumz, ndio maana akaamua mwache tu aendelee na maisha yake. Huko pia watu wengine wakisema kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz, baadhi ya hao wanaomsupport sana, yani wanaomsupport Diamond Platnumz kwa vitu vingine anavyofanya tofauti na vile ambavyo walikuwa wanamsupport Zuchu, yani kwamba wameanza kumsupport. Na ndio maana saizi Zuchu haonekani tena nyumbani kwa Diamond Platnumz wala kumsupport vile kama mwanzoni, kwa sababu kama tunavyojua Zuchu alikuwa akimpigia simu Diamond Platnumz au anampatia zawadi au atampost katika Snapchat yake au Insta story yake. Lakini saizi watu hawa mara ya mwisho kutana na kuwa pamoja Ni ile siku ambayo Diamond Platnumz kabla ya kwenda Nigeria walikuwa pamoja. Lakini baada ya hapo hatukuweza kuona watu hawa wakiwa pamoja, tofauti kabisa na kipindi cha mwanzoni. Na Zuchu kama mnavyokumbuka alisema kabisa kwamba hawezi kukaa muda mrefu bila kumwona mpenzi wake Diamond Platnumz. Na nikukumbushe kwamba mapenzi yao ya nyuma yalikuwa shata shata. Diamond Platnumz alipokuwa akisafiri hata kuelekea Ufaransa au Dubai, hata South Africa, Zuchu alikuwa labda atapanda ndege atamfuata, unaona eh? After Afrika Kusini tulikuwa tumeona Diamond Platnumz alikuwa akiwa na Zuchu huko. Lakini sasa hizi tumeona watu hawa hawajakutana pamoja takribani wiki moja imepita na sasa inaelekea wiki ya pili, na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba mapenzi ya wawili hawa ipo matatani au ipo mashakani kupotea au kuvunjika kabisa. Sasa mwisho wa siku sijui itakuwaje, maana watu wanatamani sana kuwaona Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa pamoja. Ukitaka kujua mambo ya trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.